Bwana PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio?
H baba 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 baba. H baba. Mtoto wa Mwanza. Hatari H baba.
Aliulizwa
H baba hatari. Wewe ile ngoma ile today, ne, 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 today bila H baba. Haikuwa mbaya ile.
Ile attitude.
Attitude bila H baba. Ile ngoma lazima utaimba kwa show. Sasa kama kwa ni mwanaume, ile ngoma ifute kwenye account yake. Nice bwana, kawaida tu mpe lake kijana alokusaidia, mpe lake. Mbona mgumu wewe, una hela? Toa hela.
Anasema Awilo alilipwa lakini
Naye amalize alipwe tu, amlipe lake.
Kwa H baba hakuna.
Atoe hela. Mjomba hela. Unajua sio hela ilivyo. Hela hatari wewe.
Kwa hiyo ile attitude bila H baba isingenoga.
Haya. Si play hapo usikie inavyoanza ile ngoma. Nikaipata humu. So nikaipata humu.
Ile attitude.
So nitafute humu. Sababu kwanza
Walisema H baba kachanganyikiwa jana baada ya kuvua nguo zote kupiga magoti.
Miskana ameni block ile Instagram.
Wewe hamo.
Nyumba Nchumali.
Amekublock.
Ameni block. Naangalia hapa.
Bwana tunacheki attitude hapa. Tunaangalia attitude.
Baba ile hamna ngoma ile.
Attitude bila H baba.
Hakuna ngoma mle. Sasa mle kama kuna uwezekano namshauri amtoe H baba.
Kwenye ile ngoma. Alafu uone kama itaenda.
Mbona sioni jamani? Yaani mimi jamani. Yaani ukiwa
Attitude. Umeona eh?
Nimeiona.
Uone maunyama ya H baba humo ndani.
Bila H baba hamna ngoma.
Wewe.
Bila H hamna ngoma.
Unyama wa H baba ulionekana.
H baba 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 baba. H baba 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 baba. Mlipe lake sasa. Mlipe lake. Wajua yaani ukishakuwa mtu wa roho mbaya, roho mbaya.
Hela zilipwe. Anasema kwamba
Mlipe lake. Kama hela una, mpige simu. Diamond, wewe ndo mzee wangu, ulonilea, ulonitoa mjini, nilipie hela kwa H baba. Bwana issue ndogo tu.
Apige simu kwa bro.
Kwa bro, wewe una marozirozi, madiskalade, una mahoteli, una makumbe starehe, una manyumba, una mauwanja, una mtasu wapi na wapi za ndani hizo. Diamond ana mitaa. Dar es Salaam hapa ana mitaa. Siku akisema tuongee tutaongea. Brother Diamond, tulipie kwa H baba, sisi tutamlipia. Au kula siende mbali.
Aje kwako.
Yeye anambia, Brother Isa, ulinitoa Kariakoo kwenye vumbi ukanisaidia pale duka la mapochi ofisini kwako, ukanisaidia hivi na hivi na hivi. Ananijua vizuri.
Hamo.
No maana ameniblock. Brother nisaidie mlipe H baba, nitamlipa. Bei gani? Nitamlipa tu H baba.
Aje tu.
Aje tu. Mimi sina muda hela zangu za kanzu. Naja nilipa. Na fresh tu.
Ulimsamehe.
Muda hela zangu sijamsamehe. Fi dunia wala akhera sijamsamehe. Hela yangu simsamehe mimi. Ya kanzu. Nimpa kanzu sijamsamehe.
Mpaka leo.
Mpaka leo. Na simsamehe. Aseme tu. Mpaka ombe msamaha kwamba brother nisamehe, nitamsamehe.
Alitinga kanzu yako.
Makanzu. Makanzu yangu anayo, makanzu yangu anavaa. Anatambia tambia tu anavaa kanzu yangu. Na moja alivaa kule msiba wa Monda Zoro. Namwangalia tu.
Ile aliyevaa kwenye maondo.
Namwangalia.
Msibani.
Namwangalia tu mimi. Namwangalia tu.
Jana
Sisi wazee. Ukiwa una roho mbaya huwezi kukaa na Diamond. Chukua hiyo. Sababu Diamond anakuambia kila binadamu ana umuhimu wake.
Jamaa alitinga ile kanzu yako.
Nakwambiaje? Siwezi kumsamehe. Kanzu zangu anilipe. Ana kanzu kama 6 au 7. Na kanzu zangu ni za bei kaka. Za bei.
Inaonekanaga zile jamaa kitinga.
Kanzu zangu za bei kaka analetea. Kwa hiyo bana
Sawa na.
Na Diamond anayofanya mengi ni mema.
Anawasaidia watu, watu wanamtukana we, wanamwataki we, lakini wala maskini Mungu wala Diamond aringi maskini ya Mungu.
Tulia.
Wala aringi kwa sababu gani? Unamtukana mwisho wa siku unaenda pale unaomba msaada, unakusaidia. Sisi kaona kama H Baba hakuamini kama ana uwezo Diamond Platnumz akamheshimisha. Nitafutie show ya Mjuma Chumali hata moja ambayo alichukua mic akampa heshima H Baba. Nitafutie show hata moja ambayo Mjuma Chumali sikaimba naye H Baba. Nitafutie show alompa heshima H Baba. Nitafutie Jukwani.
Jukwani.
Lakini nitafutie show hii moja tu ya Diamond Mwanza, anasema nipo hapa, tashi kama hiki. Nipo hapa mimi Nasibu Abdul Simba, nipo na mzee wa Mwanza H Baba, bila yeye ndugu yangu show ifanyike. Sio bila yeye, anamheshimisha. Diamond hana roho mbaya. Diamond kampa heshima Lukamba, amempa heshima Kifesi, amempa heshima ISSAAZAM, kampa heshima Aristote, kampa heshima Mwijaku, amempa heshima Juma Lokole, kampa heshima watu wengi mjini hapa. Hapo ni ovyo ovyo tu. Huyu ISSAAZAM ni nani? Lakini ISSAAZAM hatari sio nini? Anakuheshimisha. Kwa hiyo sasa H Baba aamini kwa sababu gani? Anajua kabisa mimi sehemu nilikuwepo nilikuwa sipo heshima yangu. Huyu Diamond maskini ya Mungu siye naye. Diamond anaimbiwa na H Baba afu anakatika. Nionyeshe kiuno kiki. Kwa sababu gani? Hana baya. Diamond hana baya. Ni mtu ambaye kanyoka roho yake, nafsi yake, maskini ya Mungu. Ni mtu ambaye anajua maisha yanavyoenda na alivyo. Kwa sababu gani? Anaelewa sisi binadamu tunaishi vipi, sisi binadamu tunakula vipi, sisi binadamu mwisho wetu ni upi. Na Diamond ana kauli yake moja hii, anakuambia kila binadamu ana umuhimu wake. Chukua hiyo. Nasibu Abduli Simba Platinum anakuambia kila binadamu ana umuhimu wake. Ni hata unipigia simu sikuhoji online gani, kila binadamu ana umuhimu wake. Kwa ndugu yangu bwana, nichukue fursa hii kuambia Watanzania wote uweze kuona ukweli kwamba aliokuwa anaongea kule H Baba ni ya kutumwa. Alikuwa anaongea kule H Baba ni ya chuki, ya roho mbaya, fitna akiwa kule. Tukamwambia Hechi, huko ulipokaa huko utakufa na njaa. Njaa sio nzuri kaka. Njaa sio nzuri. Nitafutie sehemu gani Mjuma Chumali alomsaidia H Baba?
Haipo.
Mimi je nasukuma pira la Crown Athletic. Mafuta yake baba sio masiara, injini yake ni 6. Lile jini lile. Ukiona Mtanzania anamiliki gari zaidi ya mwaka na Crown, wewe mwanaume. Full tank. Alafu sio mimi, nyumba yangu iko Platinum Simba. Anambia Isa usijali, service mafuta nipige simu moja tu Isa. Tajiri, nampigia tu tajiri. Simba. Mnyama hapa. Naambia Platinum. Sasa Diamond, hii Crown ndugu yangu ni jini. Tunafanyeje?
Sawa, kwa kumalizia malizia, neno moja kwa H Baba kwa sababu kashaingia mjengoni na aliomba msamaha, kamuomba msamaha Mama Dangote, kamuomba msamaha sijui na nani, na anasema alishawahi kwenda kwa Mzee Abduli pale sijui na nini, lakini pia alisema kwamba yeye alikuwa anamponda Mondi lakini alikuwa anampa changamoto za maisha.
H Baba ni moja my brother, msanii mkubwa sana ambaye alifanya Mjuma Chumali afahamike baada ya kutoka Wasafi. Amempush sana Mjuma Chumali na tangu yake imekuwa ni kali kwa sababu ya H Baba. Kwa hiyo H Baba ni mtu ambaye kafanya kazi kubwa sana bila malipo. Tumwahidi Wasafi atakula, atajigaragaza.
Sawa. Shukrani sana Bwana ISSAAZAM.
One love sana, one love sana. Binadamu yoyote unayemuona ana umuhimu wake. Maneno yangu ya Nasibu Abduli Platinum Simba. Kila binadamu ana umuhimu wake.
Pamoja sana Isa.
Wasafi ndio habari ya mjini.
Au sio?
Mia mia baba.
Pamoja. Sawa huyo.
Mida ya kazi sasa hii.
Asante.
Tufanye kazi.
Haya.
Tufanye Kazi.
kazi.
Tufanye Kazi.
kazi.
Hata sio afya hizi. Ona afya hizi. Si pale hatari. Kuanzia gym nini, kung fu, tuko vizuri pale.
H Baba sasa hivi kidali.
Hatari pale, ni pale ukaka. Hatari pale. Pale balaa, umeona hizi? Umeona hizi? Hizi ukae hivi kama una mazoezi. Ukae hivi. Cha pombe sio mtu wa bangi, ukae hivi. Ukae hivi. Mbona mambo haya? Yaani ho, ho. Ho, ho.
Bana PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio?